But mimi nina swali ambayo pia mimi nashindwa kuelewa. Kivipi? Okay, Bravo si apige simu wale walete huyo msichana, walete na ofisa Ibrahim, kwa sababu yeye bado ndio boss wa hao watu. Bravo anasema yeye hawezi piga simu, labda yeye mwenyewe aende. Hapa si kuna kizungumkuti, mbona yeye aende? What difference will it make kupiga simu na kuenda? Hata sisi kuna mambo mengine wakati unapiga simu ukiwa hauko pale, kwa sababu kuenda itachelewesha ama itakukost ama itakuchokesha. Unaona, wacha let me just call, make a call na mambo inakuwa sawa. Yeye yajua akifika kule wale wenzake hawatakubali kutaka yeye arudi, watamtetea. Haya, tukiangalia sasa, pia nimefurahia na hiyo swali ambayo Freddy amemuuliza Dave, akasema ameuliza anaweza kuita wale ofisa wale waliokuwa, kwa sababu hao ofisa walifika mahali wakaanza fujo, ile misunderstanding. Na unajua sasa mchana hivi ni vizuri wakiwa pale kwa ofisi kusettle hiyo mambo kuliko kukua porini, kwa sababu porini isije ikajitokeza kama ile ya hiyo siku ya kina Charles tuliiona. Sasa naye na Dave naye anasema kwa nini tusitafute tu ofisa wengine tukaendelea na mission kuliko kuwasikiza hawa. Ndio Dave ako na point kwa sababu ya kwa upande mwingine point ya Dave ni hii. Okay, kwa upande mwingine Dave wakitafuta wengine it will save time na ita avoid conflicts between Fred and these other ones. Unaona, na hawa wawili, unaona, ita avoid hiyo hiyo ni kumaanisha let's just move on. Na Freddy naye point yake pia mimi nimeipenda. Ni vizuri wakuje waelewe, wajue what was their plan. Unaona, ni vizuri kujua kenye kinakukula ndio ujue utakifanya vipi, kuliko kwenda huko blindly not knowing what they have planned huko mbele kije kiwarambe. Hapo pia mimi nimepapenda. Sijui watu wangu mmeonaje. Haya, lakini mimi kusema ule ukweli, Bravo amepitia kule ndani na unajua wanasema mtakacha mfunguni sharti uiname. Bravo anainama kwa sababu anataka freedom yake, lakini bado ni Mungu ndio anajua kile kinachopita kwa nini kwa roho ya Bravo. Tujiulize, kwa nini Bravo amesema nyumba hiyo akayoonyesha ile imefenziwa? Ile nyumba ilikuwa kwa imefenziwa, ilikuwa kwa ndani ya nyumba zingine, iweje imeenda kwa porini tena? Hapo sasa ndio hapa ameharibu kabisa kwa kudanganya hapo. Afadhali angesema from the word go ni porini tunaenda, kuliko adanganye. Tayari hapa ashadanganya. Haya, tutagaini vipi faith yake ama trust yake ikiwa amesema nyumba ni hiyo iko pale na ni pale imefensiwa. Wakifika haya pia si hapa ni mpasahau, wanaendelea kwenda, wanaendelea kwenda kidogo wameingia porini. Haya, huko porini vile hao ofisa wanapersist waende, pia Bravo naye pia you insist tuendeni, tuendeni, nataka kuwasaidia. Hapa Bravo anawacheza. Hapa mimi ningeomba kama kuna uwezo Freddy wangemwambia Bravo kama yeye anataka freedom ni yeye ndio aamue aende apige simu walete msichana. Na atafanya hivyo. Kwa sababu si yeye upiga masimu au ufanya hivi, si yeye anapiga masimu akioda nendeni, si alipiga simu yeye ndiye alitumana wachukue huyo msichana. Pia yeye ndio ako na hiyo authority ya kusema wamwachilie. Mbona atakee wao waende huko? Wakienda huko ndio watakuwa wanampeana Bravo. Ndio atakuwa ndio ameenda hivi. Yaani ndio itakuwa ndio hivyo. Na sasa ndio itakuwa worse. Freddy na Dave mtaona moto. Ni hayo tu watu wangu, kindly like pale, subscribe kindly, na comment pale. Unajua comment zenu zinakuwa za muhimu sana, pia zinasaidia mtu mwingine aje asikie, aone vile ataona. Ni vizuri kucomment pia, just comment pale, tusalimiane kwa wale watu wageni ambao wameingia, tusalimiane hapo, tujuane pale jamani, na tuzidi kuombeana na Mungu awalinde na wapenda.